Shasikia.
Assalamu alaikum mfuatiliaji wa HD Television Online. E bwana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili tuwe wanafamilia wa HD TV. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kukushukuru wewe kusema kukwambia asante kutazama video hii hapa na kutaraji kusubiria komenti yako ili utushauri tufanye nini hii TV, hichi kituo cha television kiwe namba moja, iwe TV yako pendwa, uwe unapenda kufuatilia kama television zingine unazoziona online. Asante, ni mimi Kijukuu kwa Bushingwa, msanuaji kutoka HD TV kila siku. Yani ndio mimi nayekuletea taarifa hii hapa ya kusikitisha na kusisimua. E bwana, kijana huyu hapa unayemuona ambaye anaburudisha, anacheka, anatabasamu, hapo alipo anatoa beat kutumia mdomo. Huyu kijana alikuwa msanii wa kizazi kipya, ila usanii wake yeye ana kipaji cha kupiga beat, cha kugonga beat kutumia mdomo, na kama ukuchunguza vizuri utahisi kwamba labda kameza redio au redio kaiweka mfukoni kwake, kumbe tu ni kipaji. Huyu kijana amefariki, amefia maji sehemu moja inayoitwa Bangwe Beach ambayo ipo mkoa wa Kigoma. Huyu kijana ilikuwa ni Jumapili iliyopita ndani ya mwezi huu wa 9 2022, alikuwa ameenda kuogelea kama kawaida yake. Huyu kijana anapenda sana kuhudhuria siku za weekend kuelekea beach mbalimbali za hapa mkoani Kigoma. Huyu kijana huwa anapenda, anapoona mkusanyiko wa watu, anakusanya watu, halafu anafanya show yake, anawaburudisha watu wanaofurahika na kipaji chake, wanampa pesa za kumkimu mahitaji yake. Huyu kijana amefanya hivi kila siku anapoona mkusanyiko wa watu, na kikweli Mungu alikuwa anamjalia anapata kipaji, anapata kipato, sore kumradhi. Huyu kijana anaishi na bibi yake mkoani huku Kigoma, sehemu moja panapoitwa Nolad, njia ya kuelekea Kibirizi kwa wale wanaopafahamu, kule wanakovua samaki nyingi, wanakovua madagaa mengi kule mkoani Kigoma. Huyu kijana inavyosemekana ni mgonjwa, yani hayuko vizuri kiakili, lakini ana matatizo ya kuanguka. Napozungumza matatizo ya kuanguka, ndugu zangu wa HD Television, nadhani baadhi mnafahamu matatizo ya kuanguka ni matatizo gani. Yani ana ugonjwa wa vifafa. Ilikuwa siku ya Jumapili, alikwenda beach kama kawaida yake kwenda kufurahi na watu ambao anawafahamu na asiyowafahamu. Basi alipofika pale beach, kama unavyoona nyuma ya mgongo wake pale ni sehemu watu wanapokunywa, wanapofurahi, wanapopunga upepo, wanapobadilishana mawazo. Huyu kijana alikuwa ameelekea siku hiyo pande hizo za beach kwenda kuogelea na kufurahi. Alivyoona kundi la watu akafika pale, akawasalimia, alivyowasalimia akasema, bwana, mimi leo najisikia kuwapa show, maana nina vibe. Akasema, bwana, haya tupe show. Jamaa akaanza kugonga beat, alivyoanza kugonga beat watu wakaanza kufurahia, wakaanza kucheka. Alikuwa anaimba, anaimba vizuri, anaimba vizuri, anacheka, anatabasamu. Watu wanamuuliza, vipi baba, vipi leo, kama leo mbona beat kali kali zinakuwa tamu? Akasema leo nina vibe ya kufanya hivi. Muda si mrefu amefanya show, watu wamefurahia, ikabidi akawa basi, jamani, show imekwisha, inabidi ngoja niende nikaogelee. Akasema, watu wakasema basi hamna shida. Kijana yule pale akaenda kama kawaida yake, akaenda kuogelea. Alivyoingia kuogelea, akaelekea umbali mkubwa sana beach, kiwango yani ambapo watu wanaona kwa umbali, yani wanahisi kama kitu fulani, kama hawajui au kama bila kuangalia vizuri huwezi kumuona kwamba ni mtu, ina maana kwamba alienda umbali. Yule kijana ni mtaalamu wa kuoga sana kabisa. Huyu marehemu ni mtaalamu wa kuogelea umbali mkubwa. Akawa ameenda kuogelea, maskini ya Mungu, alivyoelekea huko Akarudi, alivyorudi watu wakamshangilia sana, alivyomshangilia sana watu wakadai tena, bana tunaomba utupe show, umeshapata pumzi tena. Kijana akapiga tena show, akaifanya jinsi anavyofanya, akapiga beat kama alivyozoea kupiga beat, watu wakashangilia, ikabidi watu wengine wakamnunulia vinywaji, yani soda. Yule kijana alivyomaliza hapo akaelekea, akarudi kuoga tena, akasema jamani, mimi leo nataka nivuke nifike Congo, mtakuwa mnaniona tu kwenye TV. Basi watu wakacheka. Wakatoka hapo moja kwa moja, kijana akaondoka kwa umbali mrefu sana, ila inasemekana kama wanahisi ugonjwa huo utakuwa ulipandia kule kule, ulimshtukia kule kule, au atakuwa alipata tatizo la misuli, hapa haijulikani. Sasa yule kijana, watu kila mtu yuko time zake, si mnajua masuala ya muziki nini, masuala ya beach nini, unaona kila mtu anakuwa na time zake. Yule kijana hakuweza kurudi siku hiyo. Watu wakashtuka, wakasema ilipofika takriban kama saa 2 watu wakaanza kushtuka, bwana yule msanii mbona hajarudi? Ndo amesema ameenda Congo nini? Hiyo jamaa anaweza, maana si wanamjua jinsi alivyo bwana jamaa. Ila wakapatwa na hofu, ikabidi wakachukua boti fulani hivi, ikabidi watu wakazamilia, wakaogelea kwenda kumtafuta, hali ya kuwa ilikuwa ni usiku, lakini haikupatikana jitihada ya kupata mwili wa huyo kijana. Ilifika siku ya Jumapili hiyo hapo, siku ya Jumatatu bado hajaonekana, siku ya Jumanne mwili bado haujaonekana. Ilipofika siku ya Jumatano mida ya saa 10 ule mwili ukapanda juu. Ukapanda juu, watu wakawa wameona ule mwili, wakawa wamekwenda kuchukua ule mwili tayari, wakakuta kijana alishakuwa marehemu. Wakaenda kuchukua mwili huo hapo, wakaupeleka hadi nyumbani kwa bibi yake. Kikweli bibi yake alilia sana, alilia sana, huwezi kuamini, maana alikuwa ni mjukuu wake kipenzi, na bibi umri ulikuwa umeenda. Kijana huyo hapo kiukweli amesikitisha watu wengi, maana kijana alikuwa hapendi ugomvi. Kijana alikuwa ni mtu hawezi akampita mtu, akiwa na njaa anakuambia bro, naomba unisaidie na hela ya kula. Alikuwa ni kipenzi cha watu. Kijana huyu hapa alikuwa anapenda sana, hasa akiona watu wamekaa wameboreka, na yeye kama yeye alikuwa anaenda kwenda kuwachekesha. Huwezi amini, kijana huyu hapa alikuwa tayari alishanunua kitendea kazi, yani alinunua kompyuta kwa kudai anataka awe producer, ili kuwa ndoto yake awe producer wa muziki mkubwa. Kiukweli imesikitisha watu wengi, imesikitisha sana. Kipaji chenyewe alikuwa nacho ndugu zangu wa Kuisha, naomba msikilize mfano.
Bado sikakia. Nishasikia. No one two. Nishasikia. No one two. Nishasikia. Nishasikia. No one two. Nishasikia.
Watu wana vipaji.
No one two.